Kupitia ukurasa maalum wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwenye ukurasa wao wa Instagram leo wametoa taarifa inayohusu mapato yaliyotokana na mchezo wa Kariakoo Derby ambao ulipigwa Aprili 16, 2023. Mapato hayo yalitokana na uingiaji wa watu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo jumla ya mashabiki 53,569 waliingia, ambapo VIP A waliingia watazamaji 340 kwa kiingilio cha shilingi 30,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 10,200,000. VIP B waliingia watazamaji 4,160 kwa kiingilio cha shilingi 20,000, ikapatikana jumla ya shilingi milioni 83,200,000. VIP C waliingia watazamaji 2,004 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na kupatikana shilingi milioni 30,060,000. Wakati jukwaa la rangi ya machungwa waliingia watazamaji 10,372 kwa kiingilio cha shilingi 10,000, ikapatikana jumla ya shilingi milioni 103,720,000. Na jukwaa la mzunguko waliingia watazamaji 36,693 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 183,465,000. Hayo yalikuwa ni mapato, ambapo pia TFF wameonyesha mgawanyiko wa mapato hayo, huku vati ikiwa ni shilingi milioni 62,640,762.71. BMT ikiwa ni shilingi milioni 10,440,170,127 na senti 12. Gharama za tiketi ikiwa ni shilingi milioni 22,585,475. Uwanja ukiwa ni shilingi milioni 47,246,795 na senti 28. Gharama za mchezo ikiwa ni shilingi milioni 22,048,504 na senti 46. TFF ni shilingi milioni 12,599,145 na senti 41. TPLB shilingi milioni 25,198,290 na senti 81. FA mkoa ni shilingi milioni 18,898,718 na senti 11. Timu mwenyeji yani Simba ameweka kibindoni shilingi milioni 188,987,181 na senti 10. Taarifa hii ni kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ambayo inahusu mchezo wa Kariakoo Derby uliopigwa Aprili 16, 2023. Hayo ni mapato na matumizi, ambapo watazamaji 53,000 walishuhudia mchezo huo, na Yanga Aliondoka kichwa chini akiwa amepigwa magoli 2-0, goli ambalo lilifungwa dakika za mwanzoni kabisa na beki Enoki Inonga Baka Varane kwa kichwa, mpira ambao ulitokana na kona, na goli la pili likafungwa na Kibu Denis mkwaju mkali, chuma cha moto ambacho kilimshinda kipa DGDR.